أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darasa yetu ambayo inazungumzia kuhusiana na ubora wa swala ya dhuha, na leo tupo katika majlisi ya 10 ambayo inazungumzia kuhusiana na fadhila za swala ya dhuha, na hadithi ya leo ambayo itakayosoma ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi anayesimulia Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema, man salla dhuha arba'an, yoyote atakayeswali sala dhuha rakaa nne, wa qabla al-ula arba'a, na kabla ya swala ya mwanzo rakaa nne, bunya lahu baitun fil janna, basi mtu huyo atajengewa nyumba peponi. Katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba bunya lahu baitan fil janna, imekuja baitan fil janna. Katika baadhi ya riwaya bunya lahu baitun fil janna, atajengewa mtu huyo nyumba peponi. Hadithi hiyo wamesimulia maulama akiwemo al-Imamu Tabarani, amesimulia katika Mu'jamul Awsat, katika Mu'jamul Awsat amesimulia al-Imamu Tabarani. Kadhalika al-Imamu Suyuti amesimulia katika Al-Jami' as-Saghir na akasema kwamba daraja yake ni daraja ambayo ilikuwa ni hasan, na vile vile hadithi akaihasanisha al-Allama al-Albani akasema kwamba hadithi hiyo daraja yake ni hasan katika Sahihi al-Jami', katika Sahihi al-Jami' nambari ya hadithi ni 6340. Kadhalika vile vile ameihasanisha Sheikh al-Albani katika silsilatu hadithi sahiha akasema kwamba isnaduhu hasanun, mategemezi yake hadithi hiyo ni mategemezi ambayo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo hadithi hii inatupa faida kwamba mtu atakayeswali swala ya dhuha rakaa nne, basi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema kwamba mtu huyo atajengewa nyumba peponi. Lakini nini maana ya hadithi hii au lafdhi ambayo ilikuwa imekuja katika lafdhi hii? Wanasema ahlul ilmi, wanasema kwamba kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla dhuha arba'an, yoyote ambaye atakayeswali swala dhuha rakaa nne, wa qabla alula arba'an, na kabla ya rakaa, na kabla swala ya mwanzo, kwa maana kasara rakaa nne, bunya lahu baitun fil janna, au katika baadhi ya riwaya bunya lahu baitan fil janna, atajengewa mtu huyo nyumba peponi. Wa fi riwayatin bana Allahu lahu baitan fil janna, katika riwaya nyingine imekuja vile vile kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Na kama tulivyosha kusema, hadithi amesimulia Imam Tabarani katika Mu'jam al-Awsat, kadhalika akaihasanisha Sheikh al-Albani katika Sahih al-Jami na vile vile katika silsilatu hadithi sahiha. Wanasema ahlul ilmi, falqit'atu al-ula min al-hadithi, sehemu ya mwanzo katika hadithi wadhihatun, iko wazi wazi, wa hiya nayo man salla duha arba'a, yoyote ambaye atakayeswali swala dhuha raka nne. Wa amma qawluhu, ama kauli yake, wa qabla al-ula arba'an, na kabla swala ya mwanzo akaswali raka nne, ay wa salla qabla dhuhri al-ula, maana yake wanasema kwamba na akaswali kabla ya swala ya mwanzo, wa hiya salatu dhuhri, nayo ni swala dhuhri. Aka wanasema kwamba maana yake wa salla qabla salati al-ula, yani akaswali kabla swala ya mwanzo, wa hiya salatu dhuhri, nayo ni swala ya dhuhuri. Qala al-Munawi, amesema al-Munawi fi Faidh al-Qadir, katika Faidh al-Qadir, adhahiru dhahiri anna al-murad, kwamba makusudio biqaulihi, kwa kauli yake, wa qabla al-ula adh-dhuhri, na kabla ya mwanzo maana yake adhuhuri ya dhuhuri, fa innaha awwalu salawati al-mafruḍa, kwa sababu hiyo ni swala ambayo ilikuwa ya mwanzo katika zile swala ambazo zilikuwa zimefaradhishwa, fi lailatul Isra, katika lailatul Isra, wa hiya awwalu al-faraid al-maf'ula fi dhuha, nayo ni swala ya mwanzo ya faradhi ambayo inatekelezwa katika ule wakati wa mchana, nayo ni swala ya mwanzo ambayo inatekelezwa katika, nayo ni swala ambayo inatekelezwa mwanzoni kabisa mwa mchana. Lakini anasema kwamba wahia awwalul faraid almaf'ula fi dhuha, nayo ni swala ambayo inatekelezwa mwanzoni mwa mchana katika swala za faradhi, fi dhuha, katika dhuha. Wa dhuha kama yuradu bihi sadru nahar, Na dhuha ni kama ilivyokusudiwa kwamba ni ule mwanzo wa mchana, yuradu bihi naharu, panakusudiwa vile vile kwamba ni mchana. Kwa hiyo dhuha, kama fi qawlihi, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema an yatiyahum ba'suna dhuha, yani kuajia wao adhabu yetu wakati wa dhuha, yani katika wakati wa mchana. Kwa hiyo ni swala ambayo inatekelezwa wakati wa dhuha, yani wakati wa mchana. Kwa hiyo hapo maksudio ambayo anakusudiwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliposema kwamba man salla dhuha arba'a wa qabla al-ula arba'a buniya lahu baitan fil janna, kwamba mtu ambaye atakayeswali swala dhuha raka nne na kabla ya swala ya mwanzo akaswali raka nne, maanake kabla swala ya mwanzo, maanake kabla ya swala ya dhuhuri ambayo inaswaliwa katika wakati wa mchana, basi mtu huyo atajengewa pepo, yani atajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo hadithi inaonyesha wazi kabisa umuhimu na ubora wa mtu kujihimiza kuswali swala dhuha, na kwamba akiswali swala dhuha basi anajengewa nyumba peponi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuweza kuitekeleza swala hii, na vile vile Allah atuwafikishe baada ya kuitekeleza kuyapata malipo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ameyazungumza katika hadithi hii. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.